Bana, leo nipo tawi la Kigogo Ruanga ambalo limezinduliwa siku ya 8 8. Nimekutana na shabiki na mwanachama wa Yanga pia atajitambulisha ili tuendelee na mada yetu ya leo.
Bana, naitwa Ramadhani Hamadi aka Yanga yangu, ni mwanachama wa tawi la Kigogo Luanga na mimi pia ni mwanachama hai.
Okay, jana umeshuhudia mechi ya Taifa Stars na Madagascar ambapo tumeibuka na ushindi wa goli 2-0. Mzize akitia kambani goli zote mbili, mchezaji wenu.
Ya, ni mchezaji wetu, mchezaji la bilioni 20 sasa hivi kiwango cha pesa kimeshapanda, tulikuwa tunamuuza bilioni 2, baada ya kufunga magoli mawili ameongeza 10 10 mara mbili, sasa hivi tunamuuza bilioni 20. Yaani sasa hivi mtu yoyote ambaye anamtaka Mzize anatakiwa aje na kibindoni na bilioni 20 na mshahara kwa wiki milioni 150. Ndio pesa ambayo anastahili kupewa Mzize kwa sasa hivi. Striker la Tanzania, striker la UEFA.
Ahmed Ally anasema yule dogo mmwachie yule bwana aende kucheza kule nje Katari kule wameweka hela.
Hatuna shida. Hatuna shida sisi kwa kuwa Mzize si kwanza, cha kwanza ni mtoto wetu. Tumemleta kwetu, tumemtunza. Mzize katunzwa. Unajua kuna watu wengine wanakaa huko nje wanaropoka ropoka, wanabobwaja bobwaja. Kumwachia tutamwachia, tunamwachia kwa msingi gani? Sio anaachiwa kama ng'ombe asubuhi na mtu anamfungulia anaondoka. Sawa, Mzize yuko pale Yanga, ana mkataba, sawa, ana mkataba ambao anatumikia pale Yanga Afrika, na Yanga Afrika tunamsimamia vizuri. Watu wakija, watu wakifika bei tunamwachia, hatuna shida naye, ndio kipindi chake cha yeye kutoka, cha kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, lakini hatumwachii kiholela holela, tunamwachia kwa maelewano zaidi. Bilioni 20 mezani, Mzize anaondoka.
Au mnataka ifikie kama ile ya Faisali?
Hapana, haiwezi kafikia kama Faisali. Sawa, tulikuwa tuna Simon Msuva. Sawa, Simon Msuva alikuja, watu wakaanza kumponda. Oh, mtu gani anakimbia mpira anaacha nyuma, anafanya. Yanga wakamchukua, wakaona kuna kitu akamchunguza, tukamlea vizuri, mwisho wa siku tukamwachia Msuva akaenda nje na sasa hivi anaingiza kipato chake. Mzize huyo alikuwa anamponda, hamwezi kwenda na Mzize akawapa sijui kombe, hamwezi kwenda na Mzize akasema sijui atawasaidia kwa klabu bingwa. Mzize huyo hapa leo wanamtaka, wanasema oh, mwachieni. Mbona mnatupangia? Mchezaji wa kwetu tumemlea wenyewe, tutamuondoa muda mwafaka utakapofika. Faisal yeye alikuwa pia ni mchezaji wetu, tumemlea na muda ukafika, kwa sababu alikuwa na tamaa kidogo ya pesa, ameenda kula pesa na sasa hivi anaomba kurudi, na tunamfikiria maana hata Faisal akija pale Yanga hawezi kupata namba, aende tu hata huko Simba. Feitoto namba hana kwa Yanga.
Yule namba hapati yule.
Hapati namba, atamweka nani nje? Eh? Atamweka nani nje Feitoto?
Mudathir.
Mudathir hawezi kumweka nje. Mudathir mwenyewe ana struggle namba. Kwa hiyo hao waliosajiliwa sasa hivi kina nani, kina Lesen Kouma, ili jina ukilitamka utakuwa utamke vizuri kwanza. Umeona? Kuna watu msajili, kuna huyu mtoto mmoja anaitwa Ninju namba 6 huyo. Ai. Feitoto akija kwetu ana struggle mzee.
Barakonte.
Feitoto hana namba ya Yanga kwa sasa hivi. Yaani sio kwamba anakuja anapata namba, anakuja anasota. Alafu anapata namba. Chama sinamuona.
Eh, namuona.
Anatokea sabu. Alafu Feitoto ndo aje achukue namba. Sio kweli.
Ndio.
Hana namba Feitoto Yanga. Aje apambane atapata namba, apambane na kina Doumbia, apambane na kina nani, kina nani walokuja. Kwa sababu tuna wachezaji wengi sana tumewasajili msimu huu, ni wapya, ni wazuri, wana kasi mazoezini, yani wanaburudisha. Tumemchapa mtoto wetu kwa tunacheza naye, tulikuwa tunajifurahisha naye, tumemchapa bao 4 na wachezaji wote wakina Chikola, wakina Bolkonte, wakina nani wote wameonyesha nani makali yao, wamefunga. Tukaambia msizidishe, hao ni watoto wetu.
Ndio.
Taratibu. Yaani walikuwa wanaona, yani walikuwa wanaenda kasi. Tukamwambia taratibu. Hao ni watoto wetu. Kuna watu wanaitwa kina Viola ndio wanatakiwa wafanyiwe hivi. Kwa hiyo zilipofika 4 tukaacha wacheze. Kwanza tukatoa wale wageni kwa sababu wale wageni hawajali. Yaani hawajui kama wanacheza na watoto wao, hawajui kama wanafanya mazoezi, walikuwa wako kasi vizuri akina Bolkonte. Alafu kuna mtoto anaitwa Abakari Saidi Ninju kutoka Zanzibar. Bana.
Kila mchezaji wa Azam yule.
Mchezaji wa Azam wapi? Azam wakiona mchezaji ameshafika Yanga, alafu akishaona uzuri wa, yaani unajua Azam ni waoga. Wakiona mchezaji anakuja Yanga anajua, wanaanza kung'ang'ania wa kwao. Inawezekana akawa alipitia kwao, sawa. Baada ya kupitia kwao akamuuza huko Zanzibar, sawa. Sisi tumemtoa Zanzibar, hatujamtoa Azam. Tumeshamalizana na uongozi wao, tumeshamalizana kila kitu. Mtoto yuko pale Yanga, Azam wakaona mazoezi, kila mtu anamshauri, Max anamshauri, nani yule nani Doumbia, yule Doumbia naye akaja akamshauri, akaja kocha anaona yuko naye busy, ana kitu.
Ndio.
Yaani mazoezini wale wageni wenyewe, yaani tunajiuliza mgeni ni huyu katoka nje au ni wageni ni hawa? Ana balaa kaka. Ana balaa ya kijana.
Yule ninja.
Ninju.
Anaitwa Ninju kutoka Zanzibar, ni kijana ambaye ana kiwango, ni namba 6 mzuri, tunamtegemea kwa kweli.
Ndio. Bwana, jana Hamza alikuwa na kiwango bora sana, si uliona pale?
Hamza alijitahidi na alikiwasha kweli kweli, na katika kipindi ambacho alicheza Hamza ndo tulifosi tukapata chuma mbili kupitia kwa Clement Mzize, mchezaji la UEFA, mchezaji lenye magoli mengi timu ya taifa, mchezaji ambalo nadhani sasa hivi la kimbilio dukani bidhaa. Hamza kweli jana amekiwasha, lakini sijajua kocha aliona nini na sijajua alikuwa wana mpango gani mpaka akamtoa Hamza, sawa, na kumuingiza. Alitoka Hamza kaingia Shekani, eh? Alitoka Hamza kaingia Shekani, alafu Faisal akabidi arudi kwenye ile namba ya Hamza. Alafu nikaona kama jamaa tumaruhusu waje. Sijajua mpango, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda na mechi ilikuwa ni nzuri. Kama kawaida nasema Taifa Stars imeboreshwa na zile beki pale nyuma. Beki pale nyuma kuacha Hamza ambaye alikiwasha jana, beki za nyuma ndo zinaibeba Taifa Stars kwa sasa hivi. Maana kule mbele kuacha wachezaji la UEFA na baadhi ya wachezaji wengine kama Mudathiri haya namba 8 anaipiga vizuri, anaitendea haki. Kuna wachezaji wengine wapo tu ili bado wakamilishe hesabu basi, kwa sababu tuna uhaba kidogo wa wachezaji wa ndani.
Ndio.
Inabidi tufanye research vizuri kwenye wachezaji wa ndani, tuna uhaba kwamba akitoka namba 6 anaingia nani? Hiyo tuna uhaba, sawa. Kama Hamza alivyotoka wakamuingiza Sheni, unatoa namba 6 unaingiza namba 10, alafu namba 10 ambayo ulitegemea iwe namba ngapi?
Ndio.
Namba 10 ulitegemea unairudisha tena nyuma iwe namba 6. Sawa, yani Faisal sasa hivi yani ana tanki.
Ndio.
Sio ana tanki la kwenda pa pa, yani namba 6 kama inavyotaka kama alivyocheza Hamza. Yani hana ile kwamba naenda huku naenda huku. Feitoto ana ile kwamba yuko mbele yangu tamkaba. Akimaliza basi atakaba ingia ataleta. Yani pale anapokuwa na mpira na yeye yupo, Faisal ndo anapokaba. Lakini mpira ukiwa mbali na yeye, tenki la kukimbia kule sasa hivi anacheza kisuperstar.
Ndio.
Anacheza kisuperstar sana. Kwa hiyo ile sababu ya Hamza sijairizia, ila nimefurahia ushindi. Hasa hasa mabao yamefungwa na Clement Mzize, walimuongelea, oh amecheza sijui mechi 10 na ngapi, hana maana magoli na kawaida Mungu anapenda kuwajibu watu ambao wanamjibu mtu ambaye yupo kwenye, yani yupo kwenye nyota yake, yani yupo juu.
Ndio.
Yani unapomuulizia mtu ambaye yuko juu, kwa sababu Mungu akikupa amekupa. Unamuulizia Mzize, oh kwanza anauzwa sijui nini, hana magoli timu taifa, anakimbia kimbia. Sasa jana muona mikimbio yenye busara, mikimbio yenye maana, mikimbio yenye faida kwa taifa. Tunaenda kucheza robo. Mungu akipenda tunaweza tukafika hata finali. Sema Kenya. Kenya anakiwasha sana. Tutapambana na Kenya finali.
Kombe linakuja Tanzania.
Tukifanikiwa kucheza finali Tanzania, hakuna kutuzuia. Finali kama nasikia finali imepangwa kati ya Uganda na Kenya. Sawa, lakini tukifanikiwa kucheza Tanzania, yani ile finali kasema Tanzania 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 tukawa tuko kwenye finali, hakuna kutuzuia. Lakini kama hatutafanikiwa, mfano tukaingia finali lakini finali ikachezewa Uganda, ikachezewa aidha Kenya, tuta struggle kidogo. Yaani hapo tutakuwa tunasubiri dua za Mwenyezi Mungu na dua za wananchi ambao watajitahidi kwenda kule, lakini vizuri ingechezewa hapa tungechukua hilo kombe.
Waoni Morocco na Algeria ba wakitoa kombe.
Morocco nimeshamtoa. Morocco nimemtoa kwa sababu leo Morocco amecheza na Kenya na Kenya wako pungufu kuanzia kipindi cha kwanza, hamna chochote alichoonyesha zaidi ya kupiga hesabu, anatoa huu anaingiza huyu, anatoa huyu anaingiza. Kenya kiungo namba 6 imetolewa mapema dakika 15 tu kiungo kapewa kadi nyekundu ametoka. Sawa, wakati ametoka ameshaacha timu imeshashinda chuma moja. Kenya nani wa Morocco akamwambia chomoa, Waarabu wa Morocco hamna. Wakacheza wakasema wao ni Ulaya, wakacheza Ulaya, lakini kwa Afrika hawawezi. Kenya bana sasa hivi wana energy kubwa. Labda niwazungumzie Algeria. Algeria kidogo bado ndo watakaosumbua. Algeria naona finali, Algeria itasumbua, lakini Morocco ishaondoa, hawana kiwango hicho.
Ndio. Okay,